Mzee wangu,
Ndio.
karibu sana ndani ya Jana na Leo ya Wasafi FM.
Bwana, asante sana, nimekupata vizuri kabisa mzee wa Kaliua Oscar Oscar, ukiwa na Adela Tili hapo.
Naam, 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 naam.
Mnalisongesha, ndio mnalisongesha lile jana.
Na leo
Hii ni Kigali, Rwanda, na niko katikati ya jiji lenye raha kweli kweli, miongoni mwa majiji yenye raha Afrika hii.
We.
na nadhani tuanzie hapo hapo. Mzee wangu, nafahamu wewe ni single boy na umekuwa Dar es Salaam sana, umekuwepo duniani kwa ujumla, lakini leo hii unasikika ukiwa huko Kigali.
Ndio, ni kweli, ni kweli.
Ungepata nafasi sasa ya kuuacha ukapera kwa sasa hivi, huyo mwenye bahati angeangukia wapi sasa hivi tunavyozungumza?
Ah, bana, swali gumu sana lakini Rwanda ni thubutu kusema ni moja ya miji yenye warembo sana,
Yes.
Swadakta, swadakta.
moja ya miji yenye warembo, lazima ili tukubali.
Mm.
Warembo ambao wamekwenda juu, height ile, wana height nzuri, lakini wameumbika vile vile.
Mm.
Unaweza ukasema hivyo, lazima tuwape sifa yao.
Mashallah.
Na kuna namna ambavyo unadhani ndio
Na Adela Tilia ni miongoni Adela Tilia ni miongoni mwa watu ambao wanapoona mrembo kwelikweli huwa afichi hisia zake kumsifu wala kumposti, huwa anamposti pale na kuambia jamani, hii ndio Friday hivi. Huwa anakubali, yani yeye mwenyewe anakubali,
Kabisa.
Hakuna haja ya kuwa mnyonge yani
hakuna haja ya kuwa mnyonge kusema kweli, lakini yote kwa yote Rwanda ina raha, Rwanda imeitika, Rwanda imekuwa sasa kama Dar es Salaam, maana imevamiwa na wana Dar es Salaam wameivamia hapa kwa nguvu.
kabisa. Sasa turudi labda kwenye jambo letu la msingi sasa. Huko Rwanda, Young Africans wako huko, El Merreikh wako huko, na wewe ni moja kati ya waandishi na watangazaji wa michezo wakongwe kabisa hapa nchini, zaidi ya miaka 20. Unawafahamu wa Sudani, unawafahamu pia Young Africans. Kimtazamo, unadhani hii mechi itakuwa ngumu au nyepesi kiasi gani kwa Yanga hiyo kesho?
Ni mechi kusema kweli, ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu El Merreikh sio timu ya mzaha. El Merreikh ni kipimo tosha. Ni mechi ambayo ni timu ambayo unaweza ukasema moja ya majianti wakubwa Afrika. Sema wameathiriwa sana na vita hii ya wenyewe kwa wenyewe kule, ambayo imefanya wachezaji wengi mashuhuri na wazuri kuondoka kunako timu hiyo ya El Merreikh. Lakini hiyo haitoi nafasi pia kuifanya kwamba iwe ni timu ya mzaha mzaha. Ni hakika Young Africans wanaenda kukutana na kipimo tosha, lakini Yanga pia ni timu nzuri, timu ambayo imemaliza msimu uliopita katika michuano ya vilabu katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndiyo,
Kwa hiyo Merreikh wenyewe wanaihofia Yanga na Yanga wamekuja hapa wako kama nyumbani Kigali, wako nyumbani Kigali, unaweza kusema kwa sababu lugha inaongelewa hapa ni lugha yetu ya Kiswahili.
ndiyo.
Merreikh wanaongea Kiarabu, ndio.
Kwa hiyo ni kama wako wageni sasa.
Merreikh kama wageni sasa, wa Yanga ndio mwenyeji, na Yanga wameleta kosta za kutosha. Yaani ukiangalia mji huu, unajua Kigali ni ndogo.
Ndiyo.
Ukiangalia Kigali kama Yanga wameiteka tayari.
Na labda ukijaribu kutazama mara nyingi kwenye historia kwenye Champions League ni kama Yanga wanaanguka zaidi, kukosa hata kufika hatua ya makundi kwa zaidi ya miaka 20, kama inaleta unyonge. Unadhani sasa umefika wakati wa kuiona Yanga na kwenda all the way na kuvunja hicho kigingi ambacho mara nyingi wamekuwa wakikwama hapo?
Naamini kabisa, naamini Young Africans wana nafasi nzuri ya kwenda katika hatua ya makundi kwa kuanzia mechi ya kesho kupata matokeo mazuri. Squad yao nimeiona hata leo wakati wanafanya mazoezi, squad yao ni nzuri, wanaweza kutengeneza mashambulizi toka nyuma kwenda mbele. Yani ni timu ambayo inacheza na ukiiona inayocheza unajua hawa watu wanasaka kitu, wanasaka ushindi. Kwa hiyo Kwangu mimi naiona Young Africans wana nafasi nzuri sana ya kwenda hatua ya makundi, na si makundi tu, hata kwenda robo fainali ya michuano hii migumu kabisa na yenye utajiri wa pesa barani Afrika.
Lakini kwa sababu Maulid wewe ni mkongwe, umetembea sana na hizi timu, hasa timu zetu zote kubwa mbili hizi kwa maana ya Simba na Yanga, na umekuwa ukifuatilia sana maendeleo yao kimataifa. Kule Zambia tunaye mnyama Simba, wekundu wa Msimbazi. Ameanza kwa kutoa ngao ya jamii, kashinda mechi mbili mfululizo za ligi, lakini bado kama watu hawamuamini muamini hivi. Mtazamo wako ni upi kwa namna ambavyo unawatazama wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu kimataifa?
Simba linapokuja swala la mechi za kimataifa huwa na mikakati. Unajua hizi mechi za kimataifa Oscar pamoja na Adela zinahitaji sana mikakati wakati mwingine.
Ndio.
Unaweza ukawa na timu nzuri kweli kweli, lakini ukapigwa kama ndugu zangu wa Azam walivyopigwa hatua ya awali tu wakafurushwa nje.
Kichwa chini miguu juu.
Kwa hiyo unahitaji uwe na mikakati ya kuzicheza hizi mechi na uzicheze kwa kumheshimu kila unayekutana naye, usimdharau mtu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naiona Simba inaenda kupeleka ushindani mkubwa pale Zambia katika mechi hiyo ya kesho, na naamini kabisa Simba nao wana nafasi ya kwenda mbele katika michuano hii kwa sababu wanaifahamu michuano hii inavyochezwa, kwa sababu lazima uicheze kwa mikakati ya ndani na nje ya uwanja. Nje manake utengeneze zile hujuma zote uzikabili. Ndani manake uwe na squad ambayo italeta ushindani. Kwa hiyo naamini kwa Simba, kwa Power Dynamos sifikiri kama inaweza ikawa kikwazo kwao. Mimi naamini kesho wanapita.
Labda kwa kutazama kimtazamo, kumekuwa na mgongano kidogo kati ya Moses Phiri, Kibu Dennis na Jean Baleke. Hawa wachezaji watatu wote kumekuwa kuna ugumu wa kuanza, na watu wengi wamekuwa wakilalamika, mashabiki, kwamba Moses Phiri pengine ndio wakati wake huu wa kuchukua nafasi ama ya Baleke au ya Kibu Dennis. Wewe maoni yako ni yapi?
Mimi namuona kusema kweli, nikimwangalia Moses Phiri bado naamini ni mmoja wa wachezaji ambao wana urafiki mkubwa na nyavu hasa anapozikaribia.
Ndio.
Kwa mimi ukiniambia chaguo lako la kwanza wewe ni nani, namuona kabisa Moses Phiri ana nafasi kwangu mimi. Ni mmoja wa wachezaji ambao wana speed, ni mmoja wa wachezaji ambao wana maamuzi ya haraka anapofika katika ile sita ile. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia naangushia karata yangu kwa Moses Phiri. Baleke ni mchezaji ambaye imekuwa kama wakati mwingine homa ya vipindi hivi pale, wakati mwingine inapanda, wakati mwingine inashuka. Naweza kusema hivyo.
Basi nakushukuru sana kocha mchezaji kutoka hapo Kigali, najua uko hapo. Kwa lolote chochote tutachekiana mzee wangu.
Basi mimi niseme hivyo, lakini kusema kwamba Kigali kuna warembo haimaanishi kwamba Tanzania hakuna warembo. Tanzania kuna warembo kweli kweli, na miongoni mwa warembo sasa hivi wanatusikiliza, wengine wako njiani wanarudi kutoka makazini, wengine ndio wako hapo studio kina Adela Tilia. Warembo warembo kusema kweli hao nao.
Bora umeweka mambo sawa.
Au kuna mrembo hapa umemwacha Dar es Salaam.
Bwana.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.